Na wanaume pia, kwani saa zingine serious. Kuna watu wengine kuoa kusema huo ni bibi ya bibi yako. Sasa kitu kama hii, takataka kama hii, malaya kama hii unachukua unapeleka kwa mama yako unasema ni bibi yako. Eh? Hii ni kitu ya kupeleka kwa wazazi unasema ni bibi. Hii. Mimi nimekula na inzi, nimekula na mende, nimekula na kila mtu. Kwa sababu kila kitu iko wazi. Hata kama wazungu wanavaanga hivi. Hii ni kitu unachukua unapeleka kwa mama yako mzazi unasema ni bibi. Na wewe unajiita Muislamu. Umezaliwa Uislamu. Mama yako anavaa na heshima na wewe unachukua kitu kama hii, takataka kama hii, mavi kama hii, malaya kama hii, msenge kama hii, unaita bibi yako. Kitu kama hii unaoa aje? Kwani alikufanyia kamiti? Alikutumia dawa? Kitu kama hii unaita bibi? Hakimu, wewe pia umefanya makosa kwa malaya. Umefanya malaya hiyo muda yote na huyu. Lazima upay the price. Lazima upay the price kufanya hiyo malaya yote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwa Qur'an mzuri sana. Ukisoma, Mwenyezi Mungu anapea mwanamume bibi kulingana na yeye, na anapea bibi mwanaume kulingana na yeye, tabia zake, karakta zake zote. So nyinyi huwezi oana, nyinyi uoana lakini karakta yenu huwezi match. Mwenyezi Mungu hajakwambia huyu ni bibi yako, bibi yako bado iko. Unaona hawa watu marriage yao ikai. Hiyo si mtu wake, huyo si perfect match yake. Huyo si Mungu amemwekea. Mungu kuna mtu amemwekea ambao iko na tabia kama yake. Kila kitu kama yake. Akienda huko atakaa huko. Lakini wengine unasikia wanawachana nini? Hizo hapana. Hizo ilikuwa ni kudandia. So mimi nawaambia wanaume ambao wanataka kuoa, angalieni vitu unaoa. Si unaoa shetani mwanamke, si unaoa shetani binadamu, si unaoa malaya mwanamke kama huyu. Wewe unaweka category gani? Kulingana na culture ya Islamu, hii unaweka category gani? Huyu afai kuwa wife material. Huyu anakuwa kuwa prostitute kwa hiyo nchi yao. Bila amevaa ni prostitute anavaa hivi. Bibi ya nani anavanga hivi? Bibi ya nani anavanga hivi? Kama si bibi ya malaya anavaa hivi, ni bibi ya nani anavanga hivi? Baba yako na mama yako wakienda mahali unavaa hivi. Wewe ukienda mahali na bibi yako unavaa hivi. Kama si malaya ni nani anavaa hivi? Kama si mkahaba ni nani anavaa hivi? Ambao anaonyesha mwili yake zote kama display, kama simu ambayo iko display, au kama TV ambayo iko display. Hebu niambieni wanaume au wanawake, mwanamke gani anavanga hivi? Kama si prostitute, kama si malaya ni nani anavaa hivi? Wamama ongeni, wangani wanavanga hivi kwa public demand? Akina Kodhe najulikana tabia zao in public demand. Hao ndio wanavaa kama hao. Hata malaya ndio anavanga hivi wakati ako kazi. Akimaliza na kazi zake, akimaliza chapter yake, akirudi kwa nyumba yake kwa watoto wake, anavaa nguo heshima. Hebu niambie, wewe unaniambia watu nateta bibi amekuwa fair, bibi hajafanya mzuri. Bibi amefanya kitu mzuri sana. Mwanamke gani, bibi gani anavaa hivi? Wewe bibi yako anavaa hivi? Ni bibi. Hata ukienda mbele ya watu uko comfortable. Na tena ni Muislamu, unavaa hivi. Hizi malaya, hizi ni ukahaba. Like the video, share the video, support the channel.